Ukata wa fedha wa zaidi ya shilingi milioni 20 umeikwamisha timu ya taifa ya mchezo wa vishale darts kwenda nchini Rwanda kutetea nafasi yake ya pili kwenye michuano inayoshirikisha nchi za Afrika Mashariki na Kati baada ya kukosa udhamini. Mwanamichezo wetu Rose Chapewa anaarifu kutoka Mbeya.
Mwenyekiti wa mchezo wa vishale taifa Weston Asisia ameiambia Channel 10 kuwa ukata wa fedha na kukosa wadhamini umekwamisha timu kwenda nchini Rwanda kushiriki michuano inayotaraji kuanza Juni 6 hadi 12. Anaomba wadau wa soka kudhamini ili timu ishiriki michuano hiyo, akidai wachezaji wamejiandaa vyema.
Nasema kwa masikitiko makubwa kwamba timu yetu ya taifa ya mchezo wa vishale Tanzania imeshindwa kwenda Rwanda kutetea ushindi wake wa pili na zaidi sana kupata ushindi wa kwanza katika mchezo wa vishale. Japo katika hili tunamshukuru waziri alijitahidi sana, japo tumemwona katika siku za mwishoni kule Dodoma alijitahidi sana kututetea na kututafutia mfadhili, lakini mpaka dakika za mwisho hatujaweza kupata mtu ambaye angeweza kutudhamini.
Mwalimu msaidizi wa mchezo wa vishale taifa anasema timu yake imeandaliwa vyema, lakini pia baadhi ya wachezaji wanasema katika kipindi hiki kifupi, ikiwa watapata udhamini, wako tayari kwenda nchini Rwanda na kurejea na ubingwa.
Na endapo ufadhili utatokea kabla ya tarehe hizo kufika siku ya mechi, basi timu inaweza kaondoka, lakini timu imeshajiandaa na imeshashiriki sehemu nyingi sana.
Wacheza darts wote tumejiandaa vizuri, tuko vizuri kwa kweli. Tulikuwa tuna uhakika wa kwenda na kurudi na ushindi.
Sikitika sana kwa kukosa wafadhili, na tunaomba kwa kweli, yani wafadhili wa kampuni tofauti yachukulie huu mchezo kama michezo mingine, ili na sisi tupate support huu mchezo uendelee.
Serikali pamoja na wadau wa soka nchini mnaomba kudhamini timu hii ya taifa ya mchezo wa vishale zaidi ya shilingi milioni 20 ili iweze kwenda nchini Rwanda na kushiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati. Nikiripoti michezo kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.